Hello YouTube, kwenye video ya leo tutajifunza mwendelezo wa Microsoft Excel na leo tutakuwa tunaangalia title bar, tutaangalia toolbar pamoja na office button. Unapotazama hii video, please kumbuka kusubscribe channel yetu ya Kazimoto Technology. Ikishafunguliwa Microsoft Excel kama jinsi tulivyoangalia kwenye video yangu iliyopita, ukifungua Microsoft Excel huwa inafunguka kama hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakiona hapa, hii inaitwa title bar. Hii inaitwa title bar. Na kwenye title bar ndio sehemu pekee ambayo jina la faili lako litakuwa linaandikwa. Kwa mfano Microsoft Excel ikifunguka inakuwa inaandika hapa book 1 ama book 2 au book 3 kutokana na umefungua Microsoft Excel ngapi. Kwa hii inaonyesha kwamba faili lako halijawa saved. Lakini faili lako likiwa saved, basi hili eneo hapa litabadilika na kuandika jina la faili ambalo wewe umelisave. Kwa hii inaitwa title bar. Sasa kwenye title bar kuna buttons tatu hizi ambazo ni muhimu sana kwa mtu yoyote anayetumia Microsoft Excel au anayetumia kompyuta kwa ujumla kuzifahamu. Ya kwanza kabisa ni hii hapa, inaitwa close button. Hii ni button ambayo ukiclick ama ukibofya basi faili lako litakuwa closed, yani litafungwa. Kwa hiyo nitafanya hapa, nikiclick hapa mara moja, ataniambia kwamba kama ninahitaji kusave hili faili basi nitasema yes, then tutasave. Lakini nikisema no hapa, maana yake ni kwamba tutakuwa hatutaji kusave hili faili. Na kama nikiclick hapa cancel, maana yake ni kwamba niendelee na application hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nitaclick hapa no, kwamba sihitaji kusave ili kwamba faili langu liweze kuwa closed au kufungwa. Kwa nikisema no, utaona faili langu limeweza kufungwa. Okay? Kwa nitafungua tena hapa na pia kuendelea. Kwa tumeona jinsi ya kutumia close button. Sasa hii button ambayo iko hapa inaitwa restore down button. Hii ni button ambayo ukiclick mara moja, single click, maana yake inapunguza ukubwa wa window ya hili file. Kwa hiyo utaona hapa nikiclick utaona ukubwa wa window unapungua, na nikiclick tena utaona ukubwa wa window unaongezeka na kujaa kwenye screen nzima. Kwa hii kazi yake ni kwamba unapokuwa umeclick hapo unaweza ukachukua ili faili na kuweza kulidrag na kulipeleka sehemu yoyote ile ambayo unahitaji. Kitu ambacho unapokuwa umeweka kwenye full screen hauwezi kufanya kitu kama hiki. Kwa nitarudisha hapa na kuendelea na hii button nyingine. Hii button inaitwa minimize button. Ni button ambayo nikiclick mara moja basi faili langu litakuwa minimize na kushuka hapa chini. Kwa utaona hapa. Nikiclick hapa mara moja utaona linakuwa minimize na kushushwa hapa chini. Na hiyo kazi yake ni kwamba sasa unashusha ili uweze kuona nyuma ya hiyo skrini nini kilichopo na unaweza ukafanya kitu gani ukaendelea wakati yenyewe iko hapa chini. Kwa nikiclick tena hapa utaona inarudi na kuendelea na kazi yako kama kawaida. Kwa tumeziona hizi button tatu na kazi zake, lakini pia tumeona na hili eneo hapa lina kazi gani. Kwa yote hii kwa ujumla inaitwa tool, inaitwa title bar. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa toolbar. Hii ni bar ambayo mara nyingi wanasema by default kwa Kiingereza inakuwa na controls tatu. Kwa inakuwa na control ya kwanza inaitwa save, na inakuwa na control nyingine ambayo inaitwa undo command, na inakuwa na control nyingine ambayo inaitwa redo command. Kwa hizi ni control au ni command muhimu sana katika Microsoft Excel. Kwa hii itakuwa inatumika kwa ajili ya kusave, unataka kusave faili lako, lakini hii itakuwa inatumika kurudi nyuma, kurudisha nyuma kazi ambayo unakuwa umeifanya. Unataka kurudi nyuma, therefore utaweza kurudisha nyuma. Na hii inafanya kazi ya kupeleka kwa mbele, kama unataka kusogea mbele kwenye kazi yako ambayo ulikuwa unaifanya. Kwa mfano tutaona mfano hapa. Kwa mfano labda nikiandika hapa neno kaka, kwa mfano kaka, lakini hapa pia nikaandika pia neno kaka tena, na hapa chini pia nikaandika neno dada kwa mfano, labda hapa chini nikaandika neno mama. Kwa hiyo nikitumia hii utaona inanirudisha nyuma, eh? Utaona inanirudisha nyuma. Nikisema hapa undo utaona inanirudisha nyuma, inanirudisha nyuma. Lakini nikisema hapa redo utaona inanipeleka mbele kwenye ile kazi ambayo nilikuwa ninaifanya. Hapa nitazoom kidogo ili iweze kuonekana vizuri. Kwa tumeona jinsi ya kuzitumia hizi button mbili, moja ni undo, nyingine ni redo. Hii inatumika kwa ajili ya kusave faili lako, save changes faili lako.
Wote tunafahamu kwamba napotaka kusave faili langu kwa mara ya kwanza, nataka kutunza faili langu kwa mara ya kwanza, nitakuja ku click save. Lakini kama nataka kusave changes, nataka kusave mabadiliko kwa mara ya pili, natumia hii command inaitwa save. Shortcut yake unakuta imewekwa hapa, badala ya kuja kuitafuta hapa, basi tunatumia hii hapa kwa ajili ya kufanya hivyo. Sasa hii hapa hii inaitwa Customize Quick Access Toolbar. Ni arrow ambayo ukikliki utapata option nyingi, utapata machaguo mengi ambayo unaweza ukayatumia katika kufanya controls ama kufanya vitu tofauti tofauti kwenye kazi yako. Kwa nikikliki hapa utaona napata hizi option ama haya machaguo tofauti tofauti. Hii save pamoja na undo pamoja na redo ndo hizi ambazo unaziona zimepigiwa tiki hapa. Kwa hiyo ninaweza nikaziondoa ama nikaziweka tena. Kwa mfano hii save nikikliki mara moja utaona inatoka. Hata hii hapa undo utaona nimeitoa, hata hii pia utaona nimeitoa. Kwa napotaka kuzirudisha, kwa mfano save nikikliki hapa utaona inarudi. Nikikliki hapa redo utaona pia imerudi, na nikikliki hapa undo pia na yenyewe pia utaona imerudi. Kwa naweza kuziweka nyingine, kwa mfano email ama nikaweka open au nikaweka new, naweza nikaziweka nyingine tofauti tofauti jinsi ambavyo mimi ninahitaji au jinsi ambavyo wewe unahitaji. Kwa hii inaitwa toolbar, ni sehemu maalum ambayo imewekwa kwa ajili ya kupata controls au commands kwa haraka wakati unapofanya kazi yako. Sasa hebu tu save, tutumie hii office button. Sasa office button ni button ambayo inakupa command tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia. Hii command ya kwanza inatumika kwa ajili ya kufungua faili jipya lingine ambalo unataka kulifungua. Kuna faili la kwanza hili hapa, sasa unataka kufungua faili jingine jipya. Kwa nikikliki hapo mara moja utaona nakuja hapa, kisha nakuja hapa create, naweza kuwa nimefungua faili jingine. Nikikliki hapa utaona kuna faili la kwanza na faili la pili. Okay. Kwa hiyo ni jinsi ya kutumia new, lakini kutumia open maana yake ninafungua faili ambalo tayari limeshakuwa saved. Kwa nikikliki hapa utaona inanifungulia directory open window ili nikatafute faili la Microsoft Excel ili niweze kulifungua na kulitumia. Nita close. Lakini hii save kama tulivyosema kwamba inatumika kwa ajili ya kusave changes, na hii save as kama tulivyosema inatumika kwa ajili ya kutunza faili kwa mara ya kwanza. Hii ni komandi maalum kwa ajili ya kuprint document yako kwenye printer ambayo inakupa option hizi tatu ambazo unaweza kuzitumia. Mara nyingi tunatumia hii hapa katika kuprint document yetu kama kompyuta yako imekuwa connected na printer. Hii komandi ya prepare inakupa machaguo tofauti tofauti hapa ambayo unaweza kuyatumia katika kazi tofauti tofauti unapokuwa unafanya kazi yako ya Microsoft Excel. Lakini hii send, hii ni komandi maalum ambayo inakupa option ya kuweza kutuma ama kwenye email ama kuposti kwenye mtandao kazi yako ya Microsoft Excel. Kuna komandi nyingine hii hapa ambayo inaitwa publish. Hii ni publish command ambayo utaitumia katika kupublish document yako ya Microsoft Excel kwa kutumia machaguo haya matatu. Hii hapa mwisho ni kwa ajili ya kuclose application yako au kazi yako ya Excel. Hapa pembeni kuna komandi mbili. Moja ni kwa ajili ya kuexit kabisa, kuondoka kabisa kwenye application ya Microsoft Excel. Na hii hapa inakupa machaguo mengi sana ambayo unaweza ukayatumia katika kazi yako ya Microsoft Excel. Utaona hapa kuna popular na machaguo yote haya unaweza ukatumia jinsi ambavyo wewe unahitaji. Kuna formulas hapa unaweza kutumia kucheck na kuuncheck vitu tofauti tofauti katika kazi yako. Okay. Kwa hiyo tumejifunza jinsi ya kutumia hizi commands ama hizi controls, lakini pia na title bar na office button. Okay. Huu ni mwisho wa video ya leo. Video nyingine tutakuwa tunajifunza jinsi ya kuweka data kwenye Microsoft Excel. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kazimoto Technology.